Na itakuwa ni ya baraka sana. Naomba tu nisikilize tu kwa sababu we are dealing with things, those are very important things that we have to know. Tuna deal na vitu ambazo ni za muhimu sana kwako kujua. Nilisema jana kama unaweza kukuja na kalamu na kitabu mahali pa kuandika tu, ukuje nayo, ukuje nayo, ukuje nayo ili tupate kujua tunaenda pamoja kwa njia ya aina gani, na itakuwa ni ya baraka sana. Basi nafasi kama hii huwa si rahisi kupatikana. Nafasi kama hii huwa si rahisi kupatikana, na zile kanisa zote zimeinuka, watu wamekeep kwa sababu wamefundishwa na wakayapokea mafundisho. Lakini haina haja tu nikuwe na wewe leo na kesho hautakuwa, kwa sababu mafundisho ukikosa, this is why you remain in one class. Na ndio nilikwambia Mungu atakuleteanga mtihani tu, kama huo mdogo wa kuwapenda maadui zako, utakuta kila wakati unaanguka, na ukianguka kwa Mungu hakunanga kupelekwa next level. Unajikuta pale mahali ulikuwa jana tu, unazunguka zunguka tu hapo, kwa sababu ya kutokujua ni masaa yangu ya kupata kuinuliwa wakati adui anapopatikana. Sasa nafundisha kuhusu blood, damu. Biblia hii tumekombolewa kwa damu, tumekombolewa kwa damu. Okay, nakufundisha tu kwa sababu maybe you don't know and you will not know. Unaweza ukarudi huko ndani kijana, kwa sababu kuna watu hawana Biblia. Tusome sisi wote, wasije wakasema sasa pastor anapenda tu kutuambia. Nataka leo nikufundishe. Jana nilikufundisha na leo pia nitakufundisha. I do think sita move sana kwa sababu hatuna watu wa kutushikilia kamera. Nataka tuende tu katika kitabu cha Biblia. Wale uko na Biblia yako, kitabu cha Matthew chapter number 24, 23 verse number 34. Matthew kuanzia 34 hapo. Na nakuomba tu nipate, kwa sababu usiponipata ni ya bure.
Amen.
Usiponipata it will cost you nothing. Itakuwa umepoteza huu wakati, umekuja tu. Sijui kama anaweza kurudisha. Sasa amenitoa na akawekea watu tangazo. Okay. Nataka nikufundishe kwa sababu tomorrow you might have your friend. Why blood? Why blood? Because blood carries life. Damu hubeba kitu ya kwanza, damu hubeba uhai. Damu hubeba uzima.
Amen.
Damu ndiyo imebeba uzima wako.
Amen.
Ikimwagika damu yako, basi ina maana sasa uhai wako umeanza kupungua.
Amen.
Damu yako vile inaenda ikimwagika, hivi karibuni tutakupoteza. That is why you hear. Maandiko inasema kipindi kile mtoto Benjamin alipozaliwa, yule mama alibleed sana, alitokwa na damu sana. Tunaongea habari za bibi ya nani? Tunaongea habari za bibi ya Yakobo.
Akableed mpaka akakufa.
Yes.
Alilemewa kusustain. Na ukumbuke walikuwa njiani wakitoka kule Misri, kule kwa Laban. Sasa alizaliwa kipindi hicho cha hapo barabarani. Maandiko inasema, ukisoma vizuri utakuta anasema wakati Sauli alipokuwa anapakwa mafuta na Samueli, maandiko inasema hapo Samueli akamwambia Sauli atakapokuwa anakaribia kaburi ya Raheli, hapo atakutana na watu wamebeba mikate hapo, watampatia mikate mbili. Akisonga hapo mbele atakutana na watu manabii, lezewa. Kwa nini Raheli alikufia hapo njiani? Mimi nilikuwa nakuja nikwambie kwa nini unalemewa njiani?
Yes.
Because your blood will be costed. Inakostiwa na hizi vitu za dunia sana. Unachoka sana, unafanyishwa damu yako inachoka. Vile inachoka unaendelea kupunguza miaka yako ya kuishi. That's why unaona watu wengine wanakufanyisha kazi kama punda. Ndio usikae miaka mingi. Uhai wako pia unapotea hapo. Maana wakati damu yako inakostiwa inafanyishwa kazi ngumu sana na kazi za uzito sana, ni kumaanisha sasa utakaa miaka mingi. Kama ulikuwa kuishi miaka 70 utakufa ukiwa na hiyo miaka kidogo. That is why you have to know, huyu mtu anatumia damu yangu sana bila haki, anatumia damu yangu pasipo na haki. Halo, sijui kama kuna mtu hapo kuna kitu amepata.
Amen. Yes.
Maandiko inasema wenye dhambi, utaandika tu, andika Zaburi 52, 53, 55, sorry, 55 mstari wa 22, 23. Hiyo naye nitakupatia inarivaa wapi?
Amen.
Pale mahali hiyo inarivaa nitakuonyesha.
Amen.
So much welcome bro. Inarivaa nini hiyo? Hiyo inaturivaa mambo hayo hayo tu ya damu. Wenye dhambi hawataishi hata nusu ya siku zao. Wenye dhambi hawataishi angalau nusu ya siku zao, kama alikuwa aishi hiyo. Lakini naomba nisomee hiyo 23. Lakini wewe, pata mtu anasoma tu kwa haraka kwa wepesi.
Lakini wewe, ee Mungu,
Lakini wewe Mungu, siutumie tu hiyo yako. Najua uone hizi Biblia ziko mbali, tumia hiyo yako. Zaburi.
nawe ee Mungu utawateremsha wafikirie shimo la uharibifu,
Nawe ee Mungu utawateremsha waovu katika shimo la uharibifu.
Watu wa damu na hila
Watu wa damu na hila, unasikia anasema watu wa damu na hila hawataishi nusu ya siku zao,
hawataishi nusu ya siku, bali mimi nitakutumaini wewe.
bali mimi nitakutumaini wewe. Na sisi wewe unasikia nikiwaambia wale watu wanaomtegemea Mungu, wale watu wanajua damu zao zimeunganishwa na Mungu, hao watu huwa wana neema ya kuishi, wana kibali cha kuishi.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Hadithi wewe nilikwambia ni vizuri sana ujue wakati wako wa kujiunganisha na Mungu ni wakati upi.
Amen.
Nafasi yako ile umepatiwa ya kukaa hapa duniani ni uchague utakuwa mtu mbaya ama utakuwa mtu mzuri.
Yes.
Maana anasema hapo watu wa damu, watu wa dhambi, wenye dhambi, watu waovu hawataishi angalau nusu ya siku zao.
Yes. Yes.
Hadithi wewe nilikwambia not your blood.
Amen. Amen.
Not your blood. That you have to understand that. Not your blood.
Amen.
Sio damu yako.
Yes.
Sio wewe mtu wa damu.
Amen.
Na unasikia vizuri sana anasema hivi wakati pale mahali ambapo nilikusomea jana, anasema ni kwa ajili ya Sauli na nyumba yake yenye damu. Sasa unasikia wakati Daudi alienda kumtafuta Mungu, wakati Daudi alienda kuuliza wa Mungu, kwa nini mvua inyeshi?
Yes. Yes.
Kwa nini tumekuwa na ukame? Kwa nini tumekuwa na taabu?
Yes.
Kwa sababu ya watu wenye damu tunaokaa na wao, ama tunakulia sahani waliokulia. Kwa hivyo unaweza ukateseka kwa sababu ya watu wenye damu ukishirikiana na wao.
Amen. Amen.
Na ndio nikakwambia ile Jumapili iliyopita, kama nikilivaa sana nilivaa mpaka Jumapili kama mbili zimepita, nikakwambia kuhusu mtu ambaye alikuwa anaitwa nani?
Yes.
Mtu ambaye alikuwa anaitwa Kora, aliposhirikiana na mtu mwenye dhambi, mtu mwovu ambaye alikuwa ni wana wa mzee mmoja alikuwa anaitwa Rubeni.
Yes.
Na nikakwambia kwa sababu ya hiyo sasa Kora amegeuza mkutano wa Musa na amesababisha watu 250 kukufa.
Yes. Amen.
Sasa ina maana ukishirikiana wenye dhambi unakufa kabla ya siku zako, damu yako inaondoka, wewe mwenyewe unakufa kabla ya hiyo siku.
Yes. Amen. Amen.
Ndio hiyo nasema hapo kabisa katika hiyo mstari wa 10, Hesabu 16 mstari wa kwanza, Kora mwana wa Isheri mwana wa Kohathi mwana wa Lawi pamoja na baadhi ya
Akatoa. Yes.
Warubeni, yaani Dathani na Abiramu wana wa Eliabu na Oni wana wa Pelethi, wakachukua baadhi ya watu, mstari wa pili, wakainuka dhidi ya Musa pamoja na waliokuwapo wanaume wa Kiisraeli 200 na ngapi na 50, watu waliojulikana, viongozi wa jumuiya waliokuwa wameteuliwa kuwa wakuu wa kusanyiko.
Yes. Eliabu. Yes. Yes.
Sasa unaona watu hawa ndio wale watu ambao walioenda kinyume, waliosababisha wengine wakufe. Sasa unaona wale watu ambao unaweza ukashikana na mtu kumbe ni kiongozi wa kumwaga damu.
Amen.
Hadi unaona tuko na serikali ambazo zinamwaga damu. Tuliona juzi Tanzania.
Yes.
Na tunaona hata hapa Kenya unakuta mtu ako na magoons, he's a leader. Some of people wako na goons, wako na viongozi, wako na kikosi, wako na vikosi, vikosi za kuwaua watu, vikosi za kusababisha damu imwagike tu kusudi wapate kumwaga damu, maana wako katika, wamefanya agano na kuzimu ya kwamba wataua watu, watatoa kafara za watu.
Yes. Yes.
Hii sisemi ya kwamba ni viongozi wote wale ambao tuko na wanasiasa, sana sana wale wanasiasa wenye tuko na wao sasa Kenya, most of them,
Yes.
na hawana mtu wa kuwaambia, wamesababisha damu imwagike. Ndio unasikia wakienda kila mahali, unasikia kumetokea furugu. Si furugu za kawaida hizi furugu unasikia ni furugu, si furugu tu ya kawaida, ni furugu ambayo kuna mtu ambaye anatoa kafara.
Amen.
Na unakuta mtu mwingine amejihusisha hapo, mtu mwenye hana hatia, mtu mwenye si makosa, hana makosa, hana lawama. Na unaona hapa vizuri sana anasemekana Kora aliposhikana na hao watu waovu anasababisha watu wakufe. Hivyo kuna watu wanasababisha wengine wakufe,
Amen.
maana ni watu wenye dhambi, watu waovu. Na unaona kabisa kabisa Zaburi anasema vizuri sana, Zaburi hiyo, Zaburi 55 mstari wa 23 anaongea vizuri sana, anasema waovu hawawezi ishi angalau nusu ya siku zao, hawawezi, watu wenye damu. Na wakati ule anarifaa vizuri, anarifaa kwa ule mtu ambaye anaitwa nani? Kwa ule mtu ambaye anaitwa nani? Huyu anaitwa Sauli. Anasema walipofika kwa Sauli, Daudi akaenda kutafuta Mungu, akamuuliza Mungu, kwa nini mambo imekuwa tafu namna hii? Na mimi nakwambia mambo ukiona inakuwa tafu namna hiyo, kuna kitu, kuna wahusika wenye damu, kuna wahusika watu wa maovu.
Amen. Amen.
Maovu gani yale Mungu anahesabu? Anahesabu kuanzia damu ya Abeli.
Amen.
Mungu anahesabu kuanzia damu ya Abeli, damu ya mwenye haki wa kwanza.
Yes.
Hayo unasikia hii mambo unasikia ya watu piga ua, piga ua. Wewe unafikiria ni kawaida. It's not normal. Kuna mtu hapo anatoa kafara.
Yes.
Kuna mtu hapo ni mwenye dhambi. Kuna mtu hapo kazi yake ndiyo hiyo. Kuna mtu hapo na agano na kuzimu na ametumwa damu na yule mwanamke. Unafikiria yule mwanamke, maandiko inasema katika Revelation, inasema analewa ngo damu ya wana watakatifu.
Yes.
Wewe usifikirie wanauanga wale watu wabaya. Unafikiria hiyo marisasi unasikia zinapigwa, unasikia mtu mpaka hata siku hizi hata hakuna aibu. Mpaka tuamulikiwa kabisa, tuwaonyeshwe. Kijana anaslapiwa, anaslapiwa na mwisho wa siku anashutiwa. Na tunawekewa kwa mitandao, tunaonyeshwa ili kulienda hivyo. Na you think is normal, it's not normal.
Amen.
Mpaka hata hao mapolisi hao wenye kutuchunga wamekuwa wamepangaushwa akili zao.
Yes.
Manake ile hoda inatoka inapangausha akili. Najua nikikwambia hivyo utaelewa. Wewe ulisikia wakisema kuna wahubiri wanapangausha watu akili, wana brainwash watu. Wewe unafikiria wao wanasiasa wame brainwash watu wangapi?
Wengi.
Unafikiria kabisa kabisa inafika siku ya kwenda kuchagua kiongozi, unaenda kuchagua muuaji, unaacha mtu mwenye haki hapo. Tuligora bishop alikuwa anataka kiti. Uliona alipata kura ngapi? Hawa wanasiasa walipangausha watu kabisa kichwa zao.
Yes.
Mpaka hata wenye wa Kenya hawawezi wakakubali kabisa kuongozwa na bishop. Wanataka kuongozwa na muuaji. Mpaka Wajackoyah alikuwa hapa, alikuwa amekanyanga bishop. Kwa amemshinda kabisa na bangi. Na yeye anahubiri kuhusu bangi. Huyu anahubiri Biblia, alikuwa amevuta mkia.
Yes.
Lakini Wajackoyah alikuwa na kura nyingi kushinda bishop.
Yes.
So this time around I think we are going to do an election. Tunaenda kufanya election kwa busara sana, kwa uelevu sana.
Amen. Amen.
I do think this election ikipita, sijui kama tutawahi kuja kuuana tena.
Yes.
Tukimaliza hii election tunaenda 2027, utaiona Kenya tena inapiga siasa na watu wanakufa.
Amen.
Utaiona.
Amen.
Mambo ya kuua watu, mambo ya watu kukufa itakuwa imeisha.
Yes. Amen.
This is why nimekuletea hapa Operation Not Your Blood.
Amen.
Najua imepangwa kabisa, imepangwa. Hata siku hizi watu, kuna watu walali sababu ya siasa.
Yes.
Zaburi anasema vizuri sana, wenye dhambi. Sijui kama mlikuwa mmepata hapo mahali ambapo anasema ni kwa ajili ya Sauli na nyumba yake yenye damu. Sijui kama umepata hiyo maandiko. Daudi akaenda kutafuta Mungu kwa ajili ya kulikuwa na matatizo. Sasa hata Kenya tumeingia katika hali kama hiyo. Sasa ni season ya mvua na hakuna mahali kunanyesha. Just imagine. Na tuliambiwa ni climate change. Ni climate change, lakini tuliona Ojwang. Ojwang na Central. Kumbuka hiyo. Sio kila kwenye kuua inasababisha ati huyu anatoa sadaka kwa Mungu. Sio kila dhabihu inatolewa ni takatifu kwa Mungu.
Amen. Kulikuwa na njaa siku za Daudi
Kulikuwa na njaa siku nyingi za Daudi,
muda wa miaka 3,
muda wa miaka si moja, tatu, mwaka kwenda mwaka, yani mwaka huu ukiisha, mwaka huo mwingine inatokea njaa.
mwaka kwa mwaka. Yes. Naye Daudi akautafuta uso wa Bwana.
Maandiko inasema and David consulted God.
Bwana akasema, kwa ajili ya Sauli
Bwana akasema ni kwa ajili ya huyu mzee anaitwa Sauli.
na kwa nyumba yake yenye damu.
Anasema vizuri sana, na kwa nyumba yake yenye damu. Hapa ndipo nakwambia vizuri sana.
Yes.
Kuna watu miongoni mwao ni wenye damu. Kwa sababu alifanya nini?
Aliwaua hao wa Gibeoni.
Kwa sababu aliwaua hao Wajaluo.
Yes.
Sio sana. Sasa hapo weka hapo mahali.
Yes.
Sasa wewe ukisikia na Sauli aliua watu, sasa weka hapo yule mtu anaua watu, anaua wakina nani? Kwa ajili aliwaua hao Wakikuyu na hao Wakamba.
Amen. Yes. Yes.
Wewe weka Sauli wako hapo. Yule Sauli mwenye anasababisha hizi shida zote unazoziona. Hata nakwambia vizuri, hata taabu ingine tunateseka ni watu wanamwaga damu Kenya, na mchanga wa Kenya umemeza damu nyingi sana. Yaani tangu enzi ya Kenyatta hatujawahi pumzika.
Yes.
Tunapatanga tu watu wa kuua watu. Tunakaa tuko na magoons, tuko na watu wa kuua watu. Tuko na watu wa kuua watu. Miaka hiyo yote tumekaa 07 watu wakakufa. Hani election after election tu watu wanakufa.
Yes.
Baada ya election watu wanakufa. Na tunaonyeshwa tu bila aibu tu, tunaonyeshwa tu. Tunaonyeshwa wanapatikana huku, sijui mto, kuna mto ina Masinga, sijui ni Masinga ama ni gani. Watu wanachukuliwa, watu wanaokotwa tu. Wengine wanasikia wanapatikana sijui wapi. Pametupwa huko na gunia. Haya unakuta yani damu ya mwanadamu, wanadamu wamekuwa hawana utu. Na mimi nakwambia hapa leo, yoyote ambaye ametumwa damu hatapata damu yako.
Yes. Amen.
Yoyote ambaye anayewinda damu hatawinda damu yako, hatakupata katika hizo hatia zake.
Yes. Amen. Amen.
Kila hatari amepanga, yoyote ambaye amekupangia, na mimi leo natangaza mbingu impangie, na kabla haja kuondoa natangaza mbingu imuondoe.
Yes. Yes. Amen. Yes. Amen.
Mimi nasema mbingu imuondoe huyo mtu.
Amen.
Maana kama Mungu anashughulikia hii issue, itakuwa ngumu sana.
Yes.
Haya, unaona kama wafalme tulikuwa na wao mpaka wanaambiwa vizuri sana, hii shida unaona inaandama taifa yako hivyo ni kwa ajili ya yule kiongozi alitoka baada yako. Kama Daudi anaambiwa vizuri sana, anaambiwa hey, this man, huyu mwenye alikuwa amekalia hiyo kiti ya utawala, haya nyumba yake alikuwa ni mtu ambaye ni wa kumwaga watu ndani, na wakaendelea hapo chini.
Yes.
Mungu akamuuliza, sasa naweza nikafanya nini? Kaambiwa na Mungu, enda kwa Wagibeoni ukawaulize jinsi wanastahili kufanyiwe ili wapate kuubariki urithi wa Bwana. Na mimi nakwambia urithi wa Bwana ni kwamba uishi, urithi wa Bwana ni kwamba ulindwe, urithi wa Bwana ni kwamba uwe uko salama wakati unastahili na wakati usiostahili.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Hata nani atawale, ninatangaza urithi wa Bwana ni maisha yako ipate usalama, ni maisha yako iwe uwe salama, ni maisha yako na damu yako isimwagike.
Yes. Yes. Amen. Amen. Amen.
Hiyo ndio urithi wa Bwana.
Amen.
Wakaendelea. Sasa hiki kitabu cha Mathayo pale mahali ambapo nilikuwa nimefika Matthew 23 verse number 34. Tunasikia vizuri sana hapo, anasema wamewaua watu wasio na hatia. Even wamewaua watu mpaka madhabahuni, mpaka kanisani. Na anasema watu wangu wameuawa mpaka kwenye madhabahu. Sasa mimi nakwambia vizuri sana, mimi niliona hizo vitu zimeshatokea, zimeshafanyika. Kule Mpwekotoni niliona mtu pastor anapigiwa risasi kanisani, amemaliza morning glory anapigiwa, ako morning glory anapigiwa risasi hapa. Mimi nakwambia zile vitu ambazo nimeonea Kenya hii hazifai wala hakuna mahali zinafaa. Na mwenye kuzifanya anastahili yeye na kizazi chake wafagiliwe. Nyumba ya Sauli, wakati Daudi aliuliza Mungu, akaambiwa hiyo nyumba ndio inasababisha maisha haya unayoishi, na ndio inasababisha taifa ihangaike, na ndio inasababisha taifa iwe kwenye shida. Aliambiwa enda ukaambie Wagibeoni wakuambie kile utafanya. Na maandiko inasema alipoenda kukonsulti Wagibeoni, Biblia inasema Wagibeoni wakasema hatuna haja ya pesa, hatuna haja ya kupewa mali, hatutaki mamilioni, kile tunataka ni tujilipize kwa nyumba ya huyo mzee aliyetukosea na aliyetuudhi na aliyechinja watu wetu kama wanyama.
Yes. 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 Amen. Amen. Amen.
Tupatiwe wanaye saba watolewe, tupewe hapa, tuwapeleke tena kwa mlima wa Bwana.
Amen. Amen. Yes.
Hata hawakuwaulia mahali ambapo ni mahali si patakatifu. Maandiko inasema walipopewa Wagibeoni wana saba wa jamii ya nyumba ya Sauli, waliwapeleka kwa mlima wa Bwana, wakaenda wakawaua hapo, wakawaanika hapo, wakawatundika kwa msalaba.
Yes. Amen. Amen.
Maana hakuna msaada mwingine, maana damu ni damu kwa damu. Sijui kama utapata hiyo maandiko pia, damu kwa damu, upanga kwa upanga.
Yes.
Sasa unasikia vizuri sana, kuna kitu kilazima kifanyike vile inastahili kufanyika. Na kama walichinja ili wakufunge, lazima na wewe utafute vile utafanya, utafute hiyo kitu walichinja, na wewe utafute vile utachinja ukomboe maisha yako.
Amen. Amen. Amen.
Na kama ulifungwa kifungo cha damu, haina otherwise.
Yes.
My friend, Yesu alikuja kutufungua na kifungo ambacho kilikuwa ni kifungo cha makosa, ambayo ilikuwa ni makosa yetu tulipokuwa tumekosana na Mungu.
Yes.
Na leo hakuna mtu ambaye amekosana na Mungu. For your information, hakuna mtu yeyote amekosana na Mungu isipokuwa yule amekataa kuamini. Makosa na Mungu sisi hatuna. We are very so innocent before God because we are saved by the blood of Jesus Christ.
Amen.
Bali katika hiyo kuna mtu ameenda kwa mganga akasema, akaitishwa mbuzi na kondoo na mbuzi na kuku, akaambiwa tutafunga fulani na hatawahi faulu. Na mimi nakwambia hii kutokufaulu, unaona unatembelea, kuna mtu amefanya ibada. Na you have to make sure hata wewe umefanya ibada.
Amen.
Hello? Sasa nikisema hivyo najua waokovu mnaangaliana namna hii.
Amen.
Sasa anaanza kuzungumzia kuhusu kutoa sadaka. Yes. Mimi niko hapo na nitahubiri hapo, mahubiri yangu ndio hiyo.
Amen.
Wagibeoni wakamjibu, hatuna haki. Wakamjibu, hatuna haki ya kudai fedha. Hatutaki mamilioni. Mista, hatutaki milioni. Anasema sasa. Najua sasa nikikuongelesha hivi na kuchangamsha, maana yake uko hapa. Si ilitendeka ukiwa hapa. Eh? Na si aliuawa na. Sasa unakuja kumdanganya utatupatia milioni 2. Inatoshana na hiyo damu. Biblia inasema hapa akakataa. Wakakataa Wagibeoni. Wakasema sisi hatutaki hiyo pesa. We don't need my money. We don't need fedha. Hatutaki damu, hatutaki haki, haki ile haki tunataka. Hatuna haki. Unasikia vile anasema? Huyo mtu anasema hatuna haki ya kudai fedha wala dhahabu Hiyo mamilioni unatuambia uko nazo utatupatia, tutusaidie. Tumemaliza kuua watu wetu, hatutaki. Haka damu inunuliki, damu ni uhai na uhai ununuliki. Wewe uliona wapi uhai unanunuliwa? Sasa ungekuwa unanunuliwa hiyo milioni yako, ende utuletee uhai, uturudishie kijana wetu hai, kuliko utupatie hiyo milioni yako na dhahabu yako. Hata nafikiria wanasema sisi wanaongea kitu kama hicho. Nasema hiyo familia hata tukaitisha itupatie mamilioni, tunajua ni ya mzee aliyekuwa president. Eh? Si Sauli alikuwa president? Sasa unafikiria ni pesa ngapi ana? Wafikiria kuna pesa anahitaji hiyo jamii, kuna pesa inahitaji kwa maisha. Hadi unaona wale watu ambao wanahangaisha mataifa, wanahangaisha taifa, hawa watu ambao ni wakubwa wakubwa wanahangaisha taifa na pesa, lakini pesa yao haiwezi kununua nini? Uhai. Ikifika siku ya kukufa unasikia amepelekwa mpaka sijui wapi, naenda kukufia sijui ni Dubai ama ni wapi, nasikia amekufia sijui India. Sasa unafikiria kwa nini anakufa, hiyo pesa isimuokoe? Alafu yeye akiua mtu wetu anataka kutuletea milioni. Peleka milioni yako. Hao watu wa Gibeoni wakasema hatutaki. Na mimi nakuambia hapa hakuna mtu atakufa. Hii mwaka hakuna mtu atakufa. Hii ni season ya wao kutoa kafara. Kwanza ikielekea msimu wa siasa. I need this teaching. Ziweke vizuri sana, waweke. Waweke kabisa. Msimu wa siasa. Hata si msimu wa siasa, hata juzi nimeona wanaingia paka kanisani. Wanafuruga. Paka tear gas inatupwa kanisani. Watoto wa watu wako hapo wanaabudu Mungu. Sometimes we have to think far. Hizi goons unaona zinatumwa tumwa kila kona. Hauwezi ukajua zinatumwa na nani, manake huyu pia analia. Wametokea wapi hao watu wabaya? Huyu naye analia. Nani huyu mbaya anakupiga? Ni watu wanakupiga. Kwani wale watu wanatupiganga wote wanatumia tear gas, wanatoa anga wapi? Na ni nani anaruhusiwa kubeba anga hiyo kitu inaitwa tear gas? Manake mimi sijairuhusiwa mpaka hata leo. Hata kesho sijui kama ataruhusiwa. Hayo vitu zingine zinatia aibu sana. Na vitu zingine zinatufanya sisi wa Kenya tuchangamuke, tujue si kuzuri vile tunafikiria.
Amen.
Ndugu yangu Boni Mwaitege alisema dunia hii ukiitazama kwa macho ya kawaida utaona inapendeza kabisa, utaona kama kwanza utaona kama Yesu anashuka kesho. Lakini dunia hii ukiangalia si salama kabisa. It's not, haina usalama, haina watu. Wagibeoni wakasema hapo, sisi hatutaki fedha. Hatutaki fedha wala dhahabu kutoka kwa Sauli, kutoka kwa nyumba ya Sauli au jamaa yake au mtu yote wa kwake, hatutaki, hatuonge. We don't need money, we don't need gold. Hapo chini anasema vizuri sana, ila au jamaa yake, wala hatuna haki ya kumuua mtu yote. Wanasema hata wao si wauaji, wao wanakataa kuwa watu wauaji. Kwa sababu ya hiyo anasema, kwa sababu ya hiyo yoyote katika Israeli, kuwa mtu yoyote katika Israeli. Daudi akawauliza, mnataka niwafanyie nini? Mzee huyu anatafuta jawabu, anatafuta suluhisho, anauliza suluhisho itapatikana aje? Mstari hiyo ingine anasema nini? Mfalme wakamjibu mfalme kwa habari ya mtu aliyetuangamiza na kufanya ila mbaya dhidi yetu, ili kwamba tuangamizwe na tusiwe na yoyote katika Israeli. Katika Israeli. Hapo chini mstari wa 6, leta haraka haraka. Tukapitia tupatieni. Sikia, anasema sasa tupatiwe. Na wao si wauaji, wamekataa kabisa kuwa wauaji. Hata hicho kitu wanaenda kufanya hawafanyi kwa sababu ni wauaji.
Yes.
Unafikiria unatoa sadaka kwa sababu unataka kutoa. Unatoa kwa sababu kuna watu walitoa. Na kwa sababu yeye unatoa, ulipize ufanye kama vile walivyofanya.
Amen.
Si kupenda kwako kutoa sadaka, lakini kwa sababu kuna mtu amekusukuma ina way akatoa sadaka ya aina hiyo ya hasira, na wewe unaingia hapo unasema hata mimi nilikuwa nisitoe, lakini kwa sababu ya hiyo hasira nitatoa.
Amen. Yes. Amen.
Na nitafanya kitu ambacho watu wa kwetu wanasemaga hiyo ni udini.
Amen.
Hizo vitu ziliisha na zilipitwa na wakati. Yesu alimaliza kila kitu. Let me tell you, kama alimaliza kila kitu, mbona mnakufa maskini?
Yes.
Na jirani yako hapa hapa anatajirika mpaka anakuja anawaulia mbuzi, tena anaua mbuzi na anawaita hapo, anasema hiyo mfupa mwenye alikuwa ameishika anaipeleka, anaifanyia kafara, anaifanyia tambiko, na wewe unafuatwa na kifo kesho yake, maana ametoa kafara ya mtu.
Yes.
Nang'ang'ana kuitia watu sikukuu na fikirianga zingine ni sikukuu. Maandiko inasema vizuri katika kitabu cha Ezekieli, anasema vizuri sana, wamenasa watu wangu, wamewinda maisha yao, wamewinda roho zao kama vile ndege awindavyo, kama vile muwindaji anawinda ndege.
Yes.
Anasikia vizuri sana, anasema wamemuwinda mtu wangu, wamewinda watu wangu kama vile mtu awindavyo ndege, wamemuwinda na kumdanganya na wakamtupia makombo ya chakula, mikate. Unafikirianga ni kila mikate wewe unafikiria imeenda shuleni, imeenda kanisani? Si kila mikate ni ya kanisani.
Amen.
Hadithi wewe unasikianga nikihubiri hapa nakuwa na hasira. Sababu ya hasira ile niko nayo ni kuona watu hawana ufahamu.
Yes.
Umekula chakula ukafungwa huko, na nikiitania siku ya sikukuu tukuje tukule ibada hapa, tuwe na sikukuu ya anniversary hapa, unasema siwezi nikaenda kanisani, unanipatia reasons. Unanipatia reasons za ile umeenda ukakula mchele ya bure, umeitiwa mchele mpaka hata kwa kanisa zingine ambazo ushirikingi hapo, unaenda unapatiwa mchele na unapatiwa nyama unakula, na ukimaliza unaambiwa kusanyeni mifupa yote iwekwe mahali pamoja. Unafikiria hiyo mifupa inaenda kufanyiwa nini?
Yes.
Anakuja hapa kwanza kunikondolea macho, unaniambia tumbo imeniuma miaka 20. Mwisho wa siku mbona hukuenda kule uliko kula hizo nyama? Nikikuombea hapo unaanza kutapika, unasema tulimpatia nyama. Huyo mtu aliyekupatia nyama ni nani? Mahali hiyo damu ilienda, hizo mifupa zilipelekwa hapo, zikaambiwa kuanzia leo, we damu ambayo ulimwagika, yule aliyekula mfupa huu wako, kuanzia leo fuata yeye ukaangamize yeye.
Yes.
Na inafuata, maana ni damu, na ikimwagika huwa inadai haki.
Amen.
Kila damu inapomwagika huwa inadai haki. Na mimi nakwambia leo ya kwamba kila damu hata ya kasuni ikimwagika inadai haki, hata ya kuku ikimwagika inadai haki.
Amen. Yeah. Yes. Amen.
Kila damu ikimwagika inadai haki.
Amen.
Damu yoyote hata kama ni ya kunguni ikimwagika inadai haki.
Yes. Amen.
Maana haina hatia.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Damu ni uhai.
Yes.
Na mimi nitaishinda kunikwambia hivi, damu ni uhai. Na ndio maana Musa alipokuwa anafundisha katika kitabu cha waraka wa mambo ya Walawi, in the book of Chronicles, sijui Chronicles ama ni ngapi? Chronicles, First Chronicles ama ni Second Chronicles 17 verse number 14. Maandiko inasema hapo ya kwamba Musa akawaapisha Israeli akawaambia, mtakapokuwa mkichinja wanyama na kula nyama zao, msije mkakunywa damu zao. Na wewe unasema hapa Masai anakunywanga damu.
Amen.
Wewe unaniambia Masai anakunywanga damu, kwani ni jini? Anasema sana.
Amen.
Utakunywa aje na ukule aje uhai wa mnyama yote? Na ilikataliwa kuanzia mwanzo. Na unaanza kuniambia hiyo ni agano ya kale. Agano ya kale inanena vizuri sana. Na Yesu anasema si kuja kuondoa sheria, nilikuja ili upande kuidhibitisha sheria. Na niko hapa nikufundishe, nikwambie kile kilichoandikwa na Musa ndicho bado Yesu anahubiri.
Amen. Yeah.
Maana kilichoandikwa na Musa alifunuliwa na Yesu, na huyo Yesu alikuweko kabla ya Musa.
Amen. Yes. Amen.
Na hakuna kilicho cha Musa kama si cha Kristo.
Amen.
Mambo ya Walawi. Kwa hiyo nawaambieni sasa vizuri, kama vile Musa anawaambia vizuri sana hapo. Kwa hiyo nawaambieni Waisraeli, hakuna hata mmoja wenu anayeruhusiwa. Unasikia? Anayeruhusiwa. Unasikia vizuri sana.
Amen.
Anayeruhusiwa kunywa damu, wala mgeni anayeishi miongoni mwenu haruhusiwi kunywa damu.
Yes.
Unasikia vizuri sana, nakataa kabisa. Maana damu hairuhusiwi kukunywa na hakuna chochote kinaruhusiwa kunywa damu. Na unasikia yule mwanamke, maandiko inasema vizuri ya kwamba anaitumia damu kuwa kama kitu cha kulewa.
Yes.
Yule mwanamke ako katika kitabu cha Revelation 17 verse number 6. Huyo mwanamke unasikia analewa damu. Wewe unasikia anafanya nini? Anafanya kinyume cha sheria, anafanya kinyume cha Mungu, anamkosoa Mungu.
Yes. Amen.
Ndio unasikia vizuri sana, analewa damu ya watakatifu. Hivyo mtakatifu unastahili ujihadhari sana.
Yes. Amen.
Watakatifu waokovu, you have now to reason very far.
Amen.
Unastahili kufikiria mbali kule hivi mbali.
Amen.
Ukiona watu wanapigana risasi, wewe ondoka.
Amen.
Ukiona watu wanapigana vita, wewe ondoka hapo kama wanataka kumwaga damu.
Amen.
Mi ile vita siingiliangi tu, ni ya kisu. Zingine zote naruhusiwa kuingia.
Yes.
Vita ile siingiangi, maana najua huyo mwenye anapigana hiyo vita ni mtu ambaye hana akili nzuri.
Yes.
Ni vita ya kisu, ya silaha. Utawahi niona siku hata moja.
Amen.
Na ukiingia uchomoke na kisu ukifikiri Joshua ndio hapa na mimi nachukua yangu just to protect myself.
Amen.
Huwezi mwaga damu yangu nikiona.
Yes.
Takufanya kitu hujaifanyiwa.
Amen.
Because I know how it is very so expensive.
Yes.
Mimi najua. Mimi nakufundisha hapa leo.
Amen.
Ukitoka hapa uende ukichamuka hivi.
Amen.
Ujue ile vitu zote zinakukula zinatumia damu.
Yes.
Hakuna kitu kinagandamiza maisha yako kama kisichotumia damu.
Amen.
Na wanajua vizuri sana you will pretend you will not give because you will die. Utadai useme hii damu ya Yesu iliniokoa. Yes, damu ya Yesu ina wokovu, sikatai. Lakini nenda ukajiuliza kwa nini wakaipaka ile damu kwa milango. Kutoka siku hiyo deliverance ilianza.
Amen.
First deliverance imeanza kupitia hapo. Wale wote wanahitaji deliverance itaanzia kwako.
Amen.
What will you give that you may deliver yourself?
Yes.
You have to give something that you deliver yourself, that you will show God that you stand in a way, you stand in a way, you obey God and you are ready to do whatever you ask. Uko tayari kufanya kile Mungu atasema.
Amen. Amen.
Maandiko inasema aliwapigania 9 good times bila kuwauliza kitu chochote, hata sadaka moja hakuwauliza.
Yes.
Mara ngapi jiulize, Mungu amekupigania na kufanya miujiza akitaka kukomboa maisha yako kutoka kwenye shida, na hujatoka mpaka leo.
Yes.
Hatunakuhubiria bado unaendelea kuwa maskini. Mimi nakwambia vizuri sana, ukitaka kutoka sasa ni mpaka kuna kitu Mungu ana require utoe, kina consume ndani.
Yes. Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Kumbukumbu la Torati 17 mstari wa 8.
Kumbukumbu la Torati 17 mstari wa ngapi?
Wa 8.
Mstari wa nane? Kumbukumbu la Torati 17.
Mstari wa 8.
Deuteronomy 17 verse number what?
Yes. 8 verse number 8. Ikiwa limezuka neno lililo zito,
Hayo anasema ikiwa imezuka, sikia, ikiwa imeshuka neno nzito,
neno lililo zito kukupita wewe
neno lililo zito kupita wewe.
katika maamuzi kati ya damu na damu.
Katika maamuzi anasema kati ya damu na nini?
Damu.
Anasema ikishuka neno nzito, yani ikitokea kwako neno ambalo inapita ufahamu wa akili yako, hiyo jambo linahitaji, kama ni ya damu inahitaji damu.
Yes. Amen.
Ikiwa imezuka.
Yes.
Turudishie tena hayo maandiko, nimefundisha hapa sana hii maandiko Deuteronomy 17 verse number 8.
Yes.
Kama mashauri yanayoletwa katika mahakama zenu, nasikia vizuri sana, mahakama zenu ambayo ni ngumu zaidi kwenu kuyaamua, ikiwa ni, tusome hapo, ikiwa ni umwagikaji wa damu, ikiwa ni umwagikaji wa damu,
Yes. Yes.
madai au mashambulio pale,
Nayo yanashinda.
yapelekeni mahali ambapo Bwana wenu atawachagua, atapachagua. Nasikia vizuri sana. Ndio unaona walipochukua wale watu, walipowashika wale watu, walipotolewa wale wana saba wa hiyo nyumba ya Sauli, wakapeleka mpaka mlima wa Bwana.
Yes. Amen.
Wanapeleka hapo, na walipofika hapo wakawatundika kwa misalaba, wakawaua.
Amen.
Na siku hiyo kesho yake mvua ikanyesha na njaa ikaondoka.
Amen. Yes.
Wewe unataka kuondoa zile vitu zinakusumbua tu kwa kuja hapa kuinua mikono na kusema pastor niombee niwekelee mikono. Mapasta wamekuwekelea mikono, wengine wako karibu kukuwekelea miguu. Pastor, Bwana asifiwe. Mbona wewe pastor unapenda kutuambia yani kana kwamba yani mbona hizi vitu umeamua utuambie cha ukweli? Mbona umeona ni vizuri utuambie cha ukweli hivi tu? Umepata hiyo damu kwa damu.
Yes.
Soma hapo.
Likiwa limezuka neno lililo zito kupita wewe
Likiwa limezuka neno nzito kukupita wewe
katika maamuzi kati ya damu na damu,
katika maamuzi kati ya damu na damu. Si tuweke in English version kwa sababu hiyo Biblia yenye iko hapo najua haipelekani. Hiyo ni ile neno la Mungu ndio haipelekani na hii yenye huyo anasoma.
Na kati ya dawa na dawa,
Na kati ya dawa na dawa,
na kati ya pigo na pigo,
na kati ya pigo na pigo. Sijui kama ni hiyo. Ni mstari wangapi huo unasoma sasa?
Huo wa 8.
Huo wa 8 tu bado. Ni Deuteronomy ama ni ngapi?
Yeah, Deuteronomy 17 verse number 8.
Tuwekee Deuteronomy 17 verse number 8 in NIV Bible. NIV. It may be that some cases will be too difficult for you, for the local judge to decide, such as such contains cases of properties rights or bodily, all those cases involve the what? Distinctions between murder or what? Manslaughter.
Or manslaughter.
Manslaughters.
When this happens, go to the one place place of worship chosen by the Lord.
When this happens, go to the one place of worship Chosen by the Lord. Si kila mahali utaenda ufanyie hii maamuzi.
Amen.
Kuna hizi kesi hazipelekangi kila mahali. Na ndio unaona kuna kanisa nyingi sana huwa zinaogopa.
Yes.
Kanisa nyingi huwa zinafanya nini? Yeah. Haleluya, unaona wakati inafika, wakati wa Gideoni kuambiwa ni yeye ana uwezo wa kwenda kuokoa Israeli, hakuogopa kumchinja ng'ombe.
Amen.
Hakuogopa, aliambiwa enda ukamtwalie Bwana ng'ombe wa miaka 7, ng'ombe wa baba yako umchinje.
Amen.
Na usiogope, hakuna kifo au kufi.
Amen.
You will slaughter that you may receive power to go and rescue God's people.
Yes. Amen. Amen.
Umesikia hiyo? Umesikia kama imepitia hapa ikatoka hiyo? Gideon anaelekezwa vizuri sana na anaambiwa vizuri.
Yes.
Hii mambo utafanya na mimi nimeona una uwezo wa kufanya.
Amen.
Wengi hapa uko na uwezo wa kufanya kabisa.
Amen.
Mambo kama hayo, tena mahali patakatifu. Si kila madhabahu utapeleka sadaka yako kwa kusema hii ni ya kuvunja madhabahu. Nani alikudanganya? Ni kila kanisa hati unaweza ukaenda kuvunja madhabahu hapa?
Yes.
Nani alikuambia? Kuna maamuzi mengine haifanyangu hiyo kanisa. Wewe unaenda hapo umeshika sadaka yako unasema hii ng'ombe nataka nitoe hapa nivunje madhabahu yako. My friend, you will be beaten by the family altars.
Amen.
Zitakutandika.
Amen.
Wengine utatoa tu na kesho ukufe. Kesho tusikie matanga ni yako.
Yes.
Alipeleka ng'ombe kanisani na amekufa. Ni nini imefanyika? Wewe pale mahali alipeleka hiyo madhabahu iko na hiyo uwezo.
Amen.
Naenda hapo nimesema nimeenda kuinua madhabahu ya Bwana. Wapi? The place where God is being worshipped.
Yes.
The chosen place where God is being worshipped. Mahali pale Mungu ni kweli ni Mungu anaabudiwa hapo.
Amen.
Hapo ndipo unaenda kufanya hizo ibada. Si kila kanisa ni Mungu anaabudiwa hapo. Nani alikudanganya?
Yes.
Mungu mwenyewe anajua zile kanisa yeye ndiye anaabudiwa hapo.
Yes.
Genuinely anajua vizuri ni mimi naabudiwa hapa. Hapo hakuna sarakasi.
Amen.
Wengine unaangalia hivi unauliza hii kanisa ni moja kati ya zile kanisa ziko kashi. Yes, I'm among those people.
Amen.
I'm among those churches where God is being worshipped. Hapa mahali Mungu wangu anaabudiwa hapa.
Yes.
Nataka vizuri sana, njoo hapa Sunday uone, Friday usiku usikie.
Amen.
Uone Mungu vizuri kwa macho yako, usiambiwe na stories za kuambiwa.
Amen.
Unajua walisema, njoo ujionee.
Yes.
Watu wakifunguliwa na kuponywa.
Amen.
Uone Mungu anafanya matendo ya ajabu sana. Na hapa ndipo mahali ukiwa hapa utapigwa na maadui na hakuna siku watakuweka chini.
Amen.
Wanakuinukia mara watakuchukia na kukupiga vita.
Yes.
Nasema hata ustahili na ufai. Wakitafuta vile wanaweza kutafuta damu yako, vile wanaweza kukuua. Wakitafuta vile wanaweza kukuua na umefichwa na hii madhabahu, na ikishindikana huwa wanaanza kusema hapo mahali anaabudu kuna majini.
Yes. Amen.
Haya, huyu mtu amelindwa usiku na mchana. Hey, tumejaribu kutafuta vile tutamuua. Hawawezi wakakuua Mungu akikuficha.
Amen.
Aliona Gideoni anapatiwa qualification na Mungu anaambiwa vizuri sana, usiogope maana hutakufa. Wengi wa wale watu walijaribu kuvunja madhabahu za kwao, ziliwamaliza. Wengi wa wale watu walijaribu kuinuka Israeli na kutaka kupigania Israeli kutumia damu, walishindwa na wakafa.
Amen.
Lakini leo Gideoni anahakikishwa, anaambiwa hutakufa. You are going to deal with this, but your blood will not be shed.
Amen.
Damu yako haitamwagika. Na utawapiga hao Wamidiani kama mtu mmoja.
Iko 6 I think, Waamuzi 6. Tutaenda kusoma. Gideon akaambiwa hao, hizi giant utazipiga kama one person. Na mimi nakwambia Mungu atakuwezesha. Not your plan. This is operation. Tunapigana na wao, tunawaleta chini na hawataona damu yako.
Amen.
Wengine walichinja damu zamani sana.
Yes.
Unasikia hiyo maandiko inasema damu kwa damu, pigo kwa pigo, dawa kwa dawa. Kama wameenda kutafuta dawa, na tafuta dawa.
Amen.
Kama ni dawa tu wanatafuta wanakuwa nayo, nawe tafuta.
Amen.
Sikae hivi tu mchwara mchwara.
Yes.
Vita hii ni kati ya hii na hii. Ndio mimi nikwambia ukiingia utafute mshale.
Yes. Yes.
Na mimi nitatafuta uta. Hii mshale hata mimi najua.
Amen.
Isipokuwa tu zile ziruhusiwi na serikali, wakikuja na bunduki nitainua mikono. Na wao ndio wamepatiwa nafasi ya tear gas. Sawa tu watufanye vile wanafanya.
Yes.
Lakini Bwana akamwambia Daudi, akamwambia Gideon, amani iwe pamoja nao, usiogope, hutakufa.
Amen.
Anaona vizuri sana. Hadithi wewe nakwambia, you will not die, it shall not happen.
Amen.
Wale uliandikiwa kukufa, anza kufuta kifutio ya kifo ndio hiyo nimekupatia.
Yes. Amen. Amen.
Mungu mwenyewe anasema, anaambia watumishi wake, anaambia mtu mwenye ako tayari kwenda kufanya vile Mungu anasema.
Yes.
Mungu anamhakikisha, anamwambia hutakufa.
Amen.
You will not die.
Yes.
You are going to deal with it, but it will not defeat you. Haitakushinda, haitakuweka chini.
Amen.
Nitakuwa pamoja nawe, nitakusaidia.
Amen.
Wengine hapa Mungu ameshakusaidia kabisa.
Yes.
Kukua hapa tu, kukuwa mshirika hapa, Mungu ameshakusaidia.
Amen.
Anajua sasa you are in the right channel.
Amen.
Hakuna kitu kinaweza kukua. Anajua, Mungu anajua.
Yes.
Ni wewe unaogopa tu kufanya ibada.
Yes.
Ni wewe tu unaogopa hata kutoa sadaka. Shida haiwezi kukuua.
Amen.
Sikia hapo chini akaambiwa, enda ukachukue ng'ombe wa miaka 7. Enda uchukue. Lete. Lete, toa. Kimaliza nitakupatia kitu kinaitwa POWER. Nawe utaenda kuwapiga Wamidiani kama one person. Na Israeli watakombolewa. Israeli walikombolewa kupitia damu ya ng'ombe mbili. Ndio hiyo hapo. Gideoni akamjengea Bwana madhabahu mahali pale na kupaita Yehova Shalom mpaka leo. Angalia, ingalimo imesimama huko Ofra ya Waebrezi. Hapo mbele utaona. Hapo mbele kabisa utaona. Usiku ule ule Bwana akamwambia, mchukue ng'ombe dume wa baba yako.
Yes. Yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali
Yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe hiyo madhabahu ya hapo kwenu aliyo nayo huyo baba yako.
aliyo nayo baba yako, ukaikate.
Nasikia Stella, hiyo madhabahu unaona inafanya huyo mzee anachanganyikiwa namna hii namna hii, si yeye kupenda kwake.
Yes. Yes.
Sasa nilikuwa naona kama ni mzee simjui, ni mzee namjua kutoka kitambo, huyo baba yako ni mzee namjua kutoka kitambo sana.
Amen.
Is my friend. Kama mpaka nikikufikua njiani ananiambianga panda hapa nikupeleke kanisani basi.
Amen.
Sasa nilikuja kushtuka sana kama huyo ni baba yako. Hata nilishangaa sana nikasema hii ni mtu namjua.
Yes.
Amekaliwa na hizo uchawi vizuri sana. Ulisikia ile siku madhe tulikuwa tunamwombea. Ukasikia hizo uchawi zimemkalia. Watu wanakaliwa kwa chapati na mauchawi kwa sababu mtu hajui, na hakuna kanisa anaingia inamwambia ukweli.
Yes.
Ile kanisa unaingia unaambiwa mara ni yako sio tena, unaanza kukuhubiria Kiluya kikwenu tu. Madhabahu ya kukumaliza, ya kuangamiza familia yenu na jamii yenu, inaangamiza watu wa kwenu wote. Ikiwaongelesha hapo madhani yako sio, hamna kufa taka taka, si mtoke hapo. Mimi kwanza nikienda kanisani nikuta hiyo kanisa inaongeanga tu Kikamba throughout.
Yes.
Hata hapa Wakamba wale mko hapa. Nikusikize tu, nikusikie unaongelesha mtu Kikamba hapa kanisani. This compound is not mother tongue language. Kusikie tu unaongelesha watu Kikamba hapa. Utachomoka hapa mbio sana. Hapa hatulei Wakamba. Na hatulei wa Kikuyu ama Waluya. Nikusikie tu. Utaona vile tutapelekana. Hiyo mother tongue unaongea ukipita pale kwa mlango hivi.
Amen.
Kanyanga hapo hivi nje nimekuruhusu. Ongea kikwenu huko na wakwenu. Lakini hapa tuko kabila zote, ongea genuinely, lugha ya kueleweka, lugha ya taifa.
Amen. Yes.
Angalau hapa tuokoe, tunakomboa taifa zote. Hatutaki kuangalia huyu ni Muganda, huyu ni nani. Sasa tungeanza kuongea tukikwetu, ule mtu ambaye si wa kwetu ataona aje? This is international church.
Amen.
Nikukute hapo unaleta uganga ya kwenyu hapa. Mmefungwa na kama madhabahu ya kwenu inaongeanga hapo Kikuyu na Kiluhya na Kikamba. Kamushene hapo. Hizo ndizo zile vitu za uanga watu. Ndio naona hamuinuki mkatoka level hiyo. Mnakaliwa hapo. Na kwa sababu inawatrain vizuri, inawaambia mchungaji anapikiwango kuku hingogo, mchungaji anapikiwango ugali. Hizo vitu zinawakula. Madhabahu ya kwenu imewadunisha. Na kwa sababu ya hiyo ina extend inakuja mpaka huku town inawaambia, "Hey, tafuta hii ndio kanisa ya Waluhya." Niliona mjinga mwingine kuna kanisa sijui somewhere hapa chini. Anafuata washirika anawaambia, "Wewe ni Mluhya, njoo. Njoo, unaenda wapi na hiyo kanisa ni ya Mkamba, njoo tuende kanisa yetu ya Waluhya." Mimi ndio Mluhya. Tunahubiri Uluhya ama tunahubiri Yesu?
Yes.
Such stupid pastors we have in this Kenya.
Amen.
Tunafuata watu kwa sababu ya Yesu ama tunafuata watu walio na Yesu? Tunafuata wale watu wanafuata Yesu ama tunafuata wale watu ambao ni wa nyumbani kwetu? Huyu ni wa kwetu. Mundu wa nyumba. Mtu wa nyumbani. Hata mimi nikifuata washirika, nikitafuta washirika, sitafutangi mtu kwa sababu ni wa dini yako, ni wa lugha ya kwetu. Sasa unajua hii kanisa mimi ni Mkamba.
Yes.
What? Damu kwa damu.
Yes.
Pigo kwa pigo.
Dawa kwa dawa.
Dawa kwa dawa. Anasikia vizuri sana, anafundisha kabisa. Na huyo mtu anakuambia mimi njoo tukaende kanisa ya kwetu. Atawahi kuja kukuambia lini damu kwa damu? Wewe unafikiria ni lini atakufunulia akwambie damu kwa damu? Mtashindanga hapo mkiongea na yeye kikwenu. Na huku madhabahu ya kwenu ile madhabahu iko kule ushago ilitoa kuku ikakufunga, ikatoa mbuzi ikakufunga. Na huku anakuja na kuhubiria, hey, madhari yangu sio wewe letange kuku nikikula. Utoi kuku kama sadaka, wewe unatoa kuku basi akule amee kitambi. Halo.
Amen.
Najua sasa hapo tumeanza kufungua macho. Kwani kuna kucha? Kumekucha. Ni kumekucha. Kumekucha, amka. Akaambiwa chukua ng'ombe.
Yes.
Be ready now. You are going to break the altar, the family altar. And when you break this family altar, I'm going to raise you and I'm going to move together with you and you will fight this battle and you will rescue your family of Israel.
Yes. Amen. Amen.
Unaenda kuokoa familia ya Israeli.
Amen.
Unaenda kuokoa familia ya kule Western Nyanza. Unaenda kuokoa familia ya kule Eastern Ukambani.
Yes. Amen.
Wewe unafikiria utaenda kuwaokoa na nini kama utaenda uhubiri wangu tu hapo Ukambani? Hey, unajua. Huyu mtu anahubiria Gideon.
Yes.
Si Mkamba wa kwao.
Amen.
Si nitatumia ninja gani ndio uelewe? Si Mkamba wa kwao. Sasa John hapa anauliza. Na unajua tumetoka sehemu moja na John. Sijui kama kuna mtu anasikia hiyo message kama inamfikia vizuri.
Amen.
Gideon anameletewa revelation na mtu ambaye si wa kwao.
Si wa kwao.
Si wa kwao.
Yes.
Si wa kwao hata kidogo. Malaika wa Mungu.
Amen.
Si Mkikuyu wa kwao. Baba yako sio. Sio hivyo. Si hata we Yesu yatangie twende tuni. Mwiyatangie mwende tuni mweobe. Mweokoka mnaenda mbinguni mkiwa mmefungwa. Hata hamna macho. Macho kwa macho. Pale mahali pameandikwa damu kwa damu. Andika macho kwa macho.
Amen.
I wish ukaokoka ile wokovu kama ile niko nayo ningekuwa nadunga hivi navuta kidogo hivi na nawekea kama cc 5 5. Ng'ombe ndio unaona kuna mbuzi zinawekangwa cc ya dawa. Zinachanjwa sisi zote. Ingekuwa ni hivyo ningekuwa na wachache kila siku na vaccine. Mnapata ile knowledge niko nayo. Mkipata tu.
Yes.
Unaanza kutembea kifua mbele.
Amen.
Watanifanya nini? Watadu. Watadu.
Yes.
Mimi hata wachawi wakakuja hapa yuko wamepandana hivi mlima. Watadu, watakuja hapa wataniacha tu hapa hapa.
Amen.
Wewe unafikiria wamepigana hii madhabahu siku ngapi? Hey. Mpaka wanaenda wanaamusha babu, guka, wanamuita kaburini.
Yes.
Koka, njoo utusaidie. Hey, anawaambia hiyo siwezi. Kama ni Joshua huyo huyo siwezani naye.
Amen. Amen.
Wanaenda wanaita Joshua, wanamwambia Joshua, sasa wewe Nguka aliongopa, njoo tukupeleke tukuonyeshe yule mtu tunapiga vita aondoke hapo. Hey, wanaitisha Nguka, Joshua anakuja anasema we, hey, kama mnapigana na huyu sioni mkitoboa. Huyu jamani moto. Na nahakikisha kabisa hiyo laana iliwachwa na mababu.
Yes. Yes.
Manake walimwaga damu isiyo na hatia.
Yes.
Huku zamani watu walikuwa wanachinjwa kama kuku, hivi you don't know. Na mpaka leo ndio unaona vijana wa huku wanakaa hivi mchwana mchwana hivi wanasikia, yani wako na ile ukasumba ya kupagawa na mashetani za kuua watu. Unasikia wanashikwa shikwa wakiwa wamebeba kisu huku tu kwa street, na ukifuata tu nakuta ni watoto tu wao, tena watoto wa landlord na utadu. Yaani ni kimadhabahu kimewakalia.
Yes.
Ni kimadhabahu kimefanya nini? Na hawawezi kusikiza injili kama hii. Hawawezi kuingia mahali kama hapa panaongelewa vitu kama hizo.
Yes.
Utawaona wameshikana wote, tunaenda Kigosho. Tunaenda wapi? Tunaenda Kigosho. Wote wanajazana kwa kanisa moja. Unafikiria hiyo kanisa inaenda mbinguni? Si mbinguni inaenda, imedumisha madhabahu ya kwao.
Amen.
Na ikisikia na ubiri hivyo inatafuta vile itaning'oa meno na macho. Let me tell you, they will not defeat me.
Amen.
They will not make it.
Amen.
Even wakinitafuta mpaka kwa kamera, hawatanipata.
Amen.
Na nitawahubiria ukweli mchungu.
Yes.
Unless they break that, their families are not safe.
Amen.
Even if they go church, they are not safe. And they will not be safe unless they break it. And they break that altar. Mababu na mababu na mababu waliacha mpaka wainuke kinyume chake.
Amen.
Na huyu mzee anaambiwa vizuri, huyu kijana anaambiwa vizuri, enda ukavunje madhabahu aliyo nayo baba yako.
Yes. Yes.
Na usiogope, hakuna kitu kitakuua. Maana hizo madhabahu zilizoea, mtu akiinuka kinyume na hizo madhabahu zinamchinja.
Amen.
Akaambiwa na malaika, usiogope, utakufa.
Amen.
Not your blood.
Yes.
Hata uchinje ya ng'ombe tu, lakini ujue yako haitamwagika.
Amen.
Wengi sana wanaongopanga kufanya ibada hizo za hasira wasija he. Zinauanga watu. Yes, sikatai mimi. Ukiona malaika anamreverse mapema anamwambia na uchunge. Ukiona malaika anamtahadharisha anamwambia usiogope hutakufa, ni kumaanisha alikuwa anajua mtu yote ambaye is fighting against altar atakufa.
Yes. Yes.
Sana sana hiyo madhabahu ya kumwaga damu, huwa ukijaribu kuanza kuhubiri na uwaambie wale wenye ni wahusika, huwa ni wewe wana target. Huyu anachanua watu, shikeni yeye uweni. Huyu anachanua watu, sasa tutakula nini? Uweni yeye kwanza. Ndio ulisikia yule mzee ambaye anajitaka komanda akisema kuna madhabahu ya nchi za nje aliona wakitafuta mapatano landing Kenya.
Yes.
Akasema 7 years ndio aliona wanatafuta mahali waweke madhabahu yao hapa Afrika, na walikuwa wanatafuta nchi tano za Afrika, na akasema Kenya ni moja.
Yes. Yes.
Na akasema walikuja mpaka kwa kanisa yake, wakakuja wakampiga picha, wakasema huyu ndiye komanda huku mchunge. Mnatafuta landing, huyu mzee atakataa, atapinga. Kwa hivyo tafuteni vile kwanza atashikwa awekwe ndani, ama kanisa yake igongwe, barabara ipite juu.
Amen.
Tunyamazishe huyu mzee kwanza, tumwangaishe ndio asiombe. Saa ile atakuwa tunaitwa tunamuita kotini nini nini nini, tutaland. Tutapata kiwanja iko mahali pa kulanda. Hivyo ndivyo walifanya. Wakafanya fanya hivi namna hii namna hii namna hii. Na mzee alikuwa ameona kitambo na akatabiri. Kaambia watu wa Kenya wahubiri, amkeni muombe nyinyi wahubiri. Acheni kupenda kukula na kulala na kumea kitambi tu.
Yes.
Utasukuma kitambi mpaka lini na watu wanakufa? Mwisho wa siku ikalanda. Hivi tunaongea iko hapa. Kuna mzee anaitangwa sijui kazi yake ni kutengeneza hizo vitu, magonjwa whatever, na spray. Yes. Wafikiria tujui? Wafikiria tulianza jana? Hii wokovu hatujaanza jana.
Amen.
Mashine zetu za kiroho si mbaya.
Amen.
Kama zile zinapima ukimwi zilisema, ziliadhinisha jana, zikasema ni 15 to 14 to 19.
Yes.
Vijana wadogo sana wameambukizwa. Zetu za kiroho ni namna hiyo.
Amen.
Hazibahatishi. Pastor, Bwana asifiwe. Unajua mimi ndio najisalimianga nasemanga Pastor Bwana asifiwe. Manake najuanga wewe hatuko pamoja. Halo.
Amen.
Lakini ukiwa wewe tuko pamoja najuanga unasema amen. Sasa nikisikia unasema amen najua okay, kumbe ulikuwa present. Halo.
Amen.
Damu kwa damu. Na Mathayo anasema hivi, Mathayo 23. I think hapo ndio hiyo ndio ile kitabu nilikuwa nimekuja kusoma nikikuja hapa.
Yes.
Sasa unasikia kule kote nimeenda ni tofauti na kule nilikuwa nimepanga nikikuja. Nikija nilikuwa nimeanza, nimesoma tuanze na Matthew. Matthew 23. Tuwekee 23 verse number 34. Tunaona vizuri sana anaongea kuhusu hiyo. Anasema wanauanga mpaka hata kanisani. Mpaka kanisani mama yake. Kwa sababu hii, kwa sababu hii tazama,
Kwa sababu hiyo, angalia, mimi natuma kwenu manabii,
angalia, mimi natuma kwenu manabii. Na hapa anasema hivi, hii Biblia inasema neno, anasema kwa sababu hii tazama, nawapelekea manabii. Nawapelekea nani?
manabii.
Tuko katika kitabu cha New Testament, na pale mahali unasema mambo ya damu iliisha, Yesu alimaliza kila kitu. Huyu ni Yesu mwenyewe anafundisha sasa, Mathayo ndio mwandishi.
Amen.
Huyu ni Yesu anafundisha, Mathayo ndio nani? Mathayo ndio mwandishi. Na mimi nakwambia vizuri sana, kama Mathayo ndio mwandishi na Yesu ndio mwalimu, anasema kwa sababu hii tazama, na wapelekeni manabii
Yes. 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 Na wenye hekima
na wenye hekima kama Joshua na waandishi kama mwalimu, kama Mbala
na waandishi na wengine wa Yes. Na wengine wao ninyi mtawaua
na wengine wao ninyi, maana nyinyi ni watu wa damu, ninyi mtawaua na kuwasulubisha,
na kuwasulubisha, na wengine wao mtawapiga katika masinagogi.
na wengine wao mtawapiga katika masinagogi yao. Yaani wengine wao mtawapiga katika kanisa zenu za dini.
Yes.
Yule mhubiri anahubiri hivi, unasimama unainua mkono unasema, pastor umevuka mpaka. Kwa hivyo nabii hana heshima, nabii hamtampatia nafasi ya kuwafundisha kilicho changu, mtataka kufundishwa kilicho chenu.
Amen.
Na hapa anasema vizuri sana, anasema hivi, kwa sababu hii nampeleka huyo tu mtu, nitamleta kwenu, mpende msipende, nitamleta, atakuja.
Yes.
Joshua atakuja, na he will not beg you, he will tell you the fact, he will teach you what is there, he will reveal to you what is right and what is wrong.
Yes. Yes. Amen. Yes.
He will tell you that is wrong.
Na wengine wao mtawapiga katika masinagogi
Na wengine wenu, na wengine wao mtawapiga katika nini?
yenu na kuwafukuza.
Katika kanisa zenu, na kuwafukuza mji kwenda mji.
Yes. Hivyo.
Mji mmoja hadi mwingine.
Yes.
Na hapo mahali unasikia tunahamishwa hapa, unasikia hii kanisa hatuitaki hapa. Si kanisa hawataki. Kwa sababu kutoka zamani imetabiriwa, wewe nao usitoe. Ni kwa maana kutoka zamani imetabiriwa ya kwamba hawatataka mtu anayewaambia ukweli, hawatataka mtu wa kuwatenganisha na madhabahu zao zenye damu, madhabahu zao za wauaji, madhabahu zao za kufanya kafara.
Amen. Yes. Yes.
Kwa hivyo watawapeleka, watawahamisha, watawapiga. Hii kupigwa unafikiria tunapigangwa si ya kawaida, si ya kawaida.
Amen.
Ina sababu.
Amen.
Ina nini? Watu wa pwani, ina sababu, ina maana yake. Ina maana yake hii bwana. Imetabiriwa.
Amen.
Iko kwa Biblia. Wewe unafikiria hii ni ya bure? Hii si bure.
Amen.
Wewe waona wanakupeleka mbio kwa maana umeokoka.
Yes.
Wafikiria ni wewe walipeleka waliotangulia.
Amen.
Na Yesu anasema bado nitaendelea kuwapeleka manabii. Lakini manabii mjue tutahamishwa mji kwenda mji. Kwa hivyo ukisikia wanatukana hapa, wanatukata hapa, wewe jua ni wale wale.
Yes. Yes. Yes.
Wale watu wenye damu, wale watu wa maovu, wale watu wenye zile boma
Yes. Yes.
zenye hawataki kushughulika kutoka katika hiyo. Hello.
Amen.
Unajua saa nyingine mimi nashukurungi sana manake hii nyumba nilikuwa naongelesha mtu mmoja.
Yes.
Mmoja mlevi, mwingine si mlevi.
Wasemao Bwana Bwana kwa mdomo wao, lakini mioyo yao yamkana huyo Bwana.
Yes. Amen.
Pastor, Bwana asifiwe. Ishi nao wajue, kaa nao wajue, ufahamu vizuri.
Amen. Yes.
Hujakaa nao wewe. Wewe kaa nao utawafahamu.
Yes.
Na usitake kuwafahamu kimwili, wafahamu kiroho.
Amen.
Ukitaka ujue kama roho zao zimerifiliwa na roho ya mababu na mababu, utaona ni watu wa fujo.
Yes.
Watu wa fujo kila siku. Takuua wewe na hakuna mahali utanipeleka. Yaani ni kama hauna haki ya kuwa hai. Ni kama wewe mama yako hivi alipokubeba akakuzaa ni kama alikosea. Takuua wewe. Wewe watujua wewe. Wewe unafikiria anaongea hivyo, wafikiria ni ulevi, si ulevi.
Amen.
Ni ile roho iko ndani yake ya babu. Ilikuwa ni roho ya nani? Ya muuaji. Alikufa akiua watu. Kwa hiyo na alipoamka akakuta huyo kijana amezaliwa naye akaitwa Kamau. Na unajua Kamau alikuwa muuaji. Hii kuna majina, mimi mtoto wangu siwezi nikaita jina ya ukoo wetu hata kidogo. I can't.
Amen.
Hata ukaniua. Heri nimuite jina ya Mudigo. Heri nimuite jina ya Mudigo huku. Mashemeji. Ama nimuite Wafula. Na kwetu hakuna mtu anaitwa Wafula. Wafula. Yes. Na nikisikia Mkamba Wambua nitakugonga. Kwetu hakukuwa na Wambua.
Amen.
Hayo, yani hiyo ni kwa mfano, ni kwa mfano.
Yes.
Siwezi.
Amen.
Tunajua kwetu kulikuwa na mzee alikuwa anaitwa fulani. Sasa huyu mtoto tumemzaa tumuite. Oh, oh. Kama mzee alikufa mlevi, mtoto anaamka na kiroho kinatoka kaburini mbio, maana kimesikia kuna damu imetokea ya mtoto wa mtoto wake. Inakuja inareveal mtoto. Vuuu. Sasa mtoto anaanza kutembea kama wa zamani. Kukojoa kojoa ovyo ovyo kwa barabara. Tembea tembea. Damu ni mbaya sana. Ndio unaona Adamu wa kwanza alipofanya dhambi, mpaka leo mwanadamu anazaliwa mwenye dhambi.
Yes.
Maana damu ni mbaya.
Amen. Amen.
Yaani kama kuna kitu kibaya duniani ni damu.
Yes.
Ndio unaona inakataliwa kabisa usikule. Ukikula umekula uhai.
Yes.
Sasa ukikula uhai wewe unakuwa kijini. Unasema hivyo nilipoanza kuomba hapa Sunday, Friday usiku, nikasema nimemshika jini Muhammad, nimeshika jini Makata. Wewe unafikiria wale watu walikuwa wanalipuka hapa, zile pepo zilikuwa zinalipuka hapa, wafikiria zilikuwa zinalipuka nini? Zilikuwa zinalipuka maana zimetajwa kwa majina.
Yes.
Jini ya Misi, jini Makata. Kitaja wanauliza, wanakuwa shocked. Kwani umetufahamu tunakuanga hapa? Maana alipokuwa anarogwa iliitwa jini, ikaitwa hiyo jini, jina hiyo ikakuja ikaenda kuingia huyo mtu.
Yes.
Ndio unasikia wale ndugu zetu majina ni sita tu.
Yes.
Dunia nzima, dunia iko na majina 12. Unaita majina inabaki aje kuwa sita tu duniani? Huoni hiyo dini iko na kasumba? Sikia hapo, ukienda hapo lazima uitwe Hamisi. Kuanzia leo utatupa hiyo jina John. Kuanzia leo utakuwa unaitwa Hamisi. Tunakupatia majina sita uchague. Ama ujue hivyo. Hiyo na kumbe saa ingine waokovu, saa ingine mtembeange. Msikae tu kwa hiyo kadini ya kwenyu tu hapo nyumbani hivyo tu, mnakuwa na ufahamu ya hapo tu.
Amen. Yes.
Inakaa kuchanganyikiwa. Saa ingine tembea.
Amen.
Wanawake wanapeangwa jina sijui ngapi wachague. Na wanaume ndio unaona hiyo dini inakuanga tu na majina inakaa similar tu. Nasikia. Ndio wakianguka wanaanguka 6 and 1 command. Oh. Usinilete kisirani yako.
Amen.
Mimi hakuna mtu nimejambua.
Amen.
Nilikuwa nafundisha kwa wokovu.
Yes.
Amkeni.
Amen.
Nasema hapo wameua watu katika masinagogi zao.
Yes.
Na unajua wanafahamu sinagogi ni nini wewe? Ha? Wangapi wanafahamu sinagogi wanasemanga ni nini? Na wewe umekuja kwa wokovu jana. Kule kwetu Mombasa tunafahamu sinagogi ni msikiti. Jaribu kuleta za kuleti huko na uwawa. Watawaumia kwa masinagogi zao. Umesikia? Soma hapo mbele mstari wa 35. Tumalizie hapo, I think wakati umeenda sana. Sijui kama kuna mtu anapata kitu.
Yes.
35. Hiyo ile damu. Hiyo ile damu.
Hivyo juu yenu damu yote ya haki.
ije Ije kwenu damu yote ya haki
iliyomwagika juu ya nchi.
Iliyomwagika juu ya nchi. Nasikia vizuri sana. Sasa laana imeanza kuandama. Damu inalia, na inapolia wanasema yule mwenye alisababisha hiyo damu imwagike ije juu yake.
Amen.
Hadi unasikia nimekwambia damu yoyote inadai haki.
Yes.
Wewe unachukua kisu unaenda kugonga mtu unaua. Tena anasema hapo ije juu yako na juu ya kizazi chote chako. Sio mimi nimesema, sio some.
Yes.
Sio usome. Nasikia wewe tunahubiringi tu nasema hawa watu wanahubiri mambo yao, si usome hapo. Hivyo ije kwake.
Ije juu yenu damu yote ya haki iliyomwagika
tangu damu ya Adamu ya Abeli,
tangu damu ya Abeli,
tangu damu ya Abeli yule mwenye haki, hata damu ya Zakaria
yule mwenye haki, hata damu ya Zakaria, bin
mwana. Ile inasema hivi.
Yes.
So, sikia vizuri, ile inasema hivyo, ile damu ya wenye haki yote wote iliyomwagika hapa duniani tangu damu ya Abeli ambayo ilikuwa hana hatia, hata damu ya Zakaria mwana wa Barakia mliomuua kati ya patakatifu na madhabahuni itawajia juu yenu.
Yes. Yes. Amen.
Nasikia hiyo damu inalia kwenda, inalia haki, inalia vile itawaangamiza, inalia vile itawafuata na kuwabeba. Unasikia vizuri sana na kuambia vizuri, kuna watu labda pengine waliua watu ambao hawakustahili kufa, na damu ni kisirani.
Amen.
Damu ni kisirani.
Yes.
Wewe unasikia huyo mtu ambaye anatafuta vile atamaliza watu, huwa anatafuta kiongozi, na sana sana huwa wanaangalia the star of the family, wanamlipua. Unasikia the star of the family is Ojwang. Nasikia ameenda na hakuna mtu mwingine anategemewa kwa hiyo familia. Pua!
Yes.
Sasa damu yake kizazi baada ya kizazi, yule mtu alihusika, it will continue crying. Haitawezi simamishwa na mtu. Haina barrier hiyo, haina barrier hiyo, my friend. Damu ya mwanadamu ikuangi na barrier. Italia mpaka ikuangamize, iangamize uzao wako, iangamize kizazi chako. Ndio unaona ukiitwa hiyo jina ya huyo mtu alikuwa muuaji, kila saa unakuanga na wazimu tu. Manake huyo mtu alibeba laana. Hata wewe mwenyewe unabeba hiyo laana. Hiyo mstari iko mbele hiyo iko nasema nini? Tuone vile inasema.
Amini.
Amini nawaambie
nawaambieni, mambo hayo yote yatakuja juu ya kizazi hiki.
Mambo hayo yote, unasikia? Mambo hayo yote, hiyo mstari inayofuata. Amini nawaambieni, hayo yote yatakuja juu yenu, juu ya kizazi hiki. Sasa unasikia tunatembelea kizazi ambacho watu waliuana, na hicho kizazi ni kizazi kiko na laana, na kama unataka kupona lazima utafute vile utafanya usimamishe hiyo.
Amen.
Useme I was not involved.
Amen.
Not my blood.
Amen.
I was not involved.
Yes.
Even not my blood.
Amen.
Sio damu yangu.
Yes.
Sasa kesho utakuja. Malizia hapo manake nimeona masaa imeenda sana. Kesho nitaanza mahali tutaenda kusoma.
Yes. Yes.
Yesu pale mahali sasa, kesho ni siku ya tatu. Nitafundisha kuhusu pale mahali ambapo anasema katika Ezekieli. Anasema vizuri sana, nitakuonyesha kwa Ezekieli.
Yes.
Na nikuonyeshe pia New Testament.
Amen.
Bado mpaka nikupeleke uone damu inafanya kazi.
Amen.
Ezekieli anasema ulipozaliwa, uangalie asili kabisa ya kuzaliwa kwako.
Yes.
Maanake wewe ni mtu wa damu hiyo ya huyo mtu muovu, mwasi.
Huyo mtu ambaye ni mwenye dhambi, huyo mtu aliyemkosea Mungu. Operation Not Your Blood.
Yes.
Inasema hapo akaokolewa.
Yes.
Yesu anasema nikakuona unang'aagaa kwa damu yako yenye dhambi, nikakuona unang'aagaa kwa damu yako ya mtu mwovu, ya watu waovu. Yaani umezaliwa mahali ambapo ni mahali rejected, mahali palipokataliwa. I do think this is very a lot of hii chapter imebeba vitu nyingi sana, hata siwezi. Ndio maana unaona najaribu kupeleka peleka vitabu nasoma mingi mingi, ndio angalau unione kama utashikanisha, unyite hapo unyite. Wale unapitwa na Deuteronomy 17:8 unaenda unanyita mahali pengine, ndio angalau ushike ujue.
Amen. Yes.
Ndio sasa Friday, maybe Friday usiku kesha tutapea watu meza ya Bwana.
Yes. Amen.
Na siwezi nikapeana meza ya Bwana Friday na nipeana tena Sunday.
Yes.
Kwa hivyo wale utakuja Friday, ukiona marafiki zako waambie huyu pastor anayepanga vitu kama hizi, wanga namaliza na kufanya ibada kubwa
Yes. Amen.
kubwa tu.
Yes.
Yesu akawapa wakakunywa, akawaambia twaeni hii munywe, ndiyo damu yangu, ili mpate kukombolewa kutoka kwa dhambi zenu.
Yes. Yes.
Dhambi zenu zile zilikuwa zimewakosanisha na Mungu. Lakini sasa leo umekosewa na jirani yako, ameenda kuchinja kuku, ameenda kuchinja ingo, ameenda kuchinja nini?
Yes.
Ingo. Ameenda kwa mganga akaitishwa ingo akachinja. Wewe unakaa hapo unakuwa stingamu, huwezi tolea pastor hata kuku, ukamwambia pastor, hii kuku nimekuja kufanya ibada ya damu.
Yes.
Twaa hii 1000 ni hiko, uleta shika ndio hii.
Amen.
Labda pengine walienda kwa mganga wakaitishwa, kuna mimi nimeileta kwa mfano wa pesa. Na kuja nisimame hapa kwa madhabahu.
Amen.
Kuna mali wengine wanaenda wanaitishwa ng'ombe, wanapeleka.
Yes.
Unafikiria hizo ng'ombe unazikutanga kule kwa mganga, unafikiria alienda soko akanunua wewe? Eh? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nyinyi pasta wenyu akiwa na ng'ombe lazima aende akanunue. Why can't you bring for him? Ufanye ibada. Kwa nini usipeleke?
Amen.
Yaani unaona mapasta wanakuwa maskini mpaka wanachekangwa hapo na hao wachawi waganga wakiwa na kitambi, wanasema wewe unakaa hapo ujinga yako mingi, si tuna shida kuambia watu habari za Biblia. Si tulimaliza kusoma Biblia tukaachana tukatupa huko, inakaa huko mfungu wa kitanda. Sisi twatembeza madawa, twauzia watu imani. Hiyo kazi unayoifanya unachoka na kusweti kila siku, unahubiri hapo mpaka unakunywa maji glasi 10. Mimi nafanyanga hiyo kazi kwa dakika 5 kwa mshirika mmoja.
Yes.
Anaponitembelea hapa nyumbani chumbani mwangu, huwa namfungia hapa, tukimalizana naye dakika 5.
Yes. Yes.
Dakika 5 anaondoka, anachomoka, ananiachia mamilioni. Wewe unakaa hapa unahubiri, pastor anahubiri mwaka unaisha na hata haendezi endesha hata baiskeli. Pastor, Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo maneno ni kweli ama ni uongo?